Mfalme wa amani, mfalme wa mbingu na nchi, nasema asante kwa ajili ya nafasi hii kusimama mahali hapa ili kunena mapenzi yako. Naalika wingu lako, nguvu za Roho Mtakatifu. Naalika Yesu uweza wako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Tupigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Karibu wageni, naongea hapa mbele yako anaitwa Nabii Elia, Prophet Kibila. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Uniombee, najiandaa kuhubiri Injili katika jiji lote la Mwanza kwa mtindo wa tofauti sana. Haleluya. Huu mtindo, huyu ndio nabii wa kwanza kabisa atatumia mtindo huu, ndio ufunuo ambao Bwana amenipa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni injili ya gharama sana, lakini ni mtindo wa pekee sana ambaye anaenda kuanza kuhubiri muda si mrefu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naomba nikualike asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la kumaliza mwaka. Hebu mshike ndugu yako, msalimie mkono hapo. Mwambie Yesu ni Bwana. Mwambie tu Yesu ni Bwana. Mwambie Yesu ni Bwana. Hebu muulize hivi, unajua kwa nini nimekwambia Yesu ni Bwana? Hebu muulize. Kwa sababu Yesu ndiye amesema alipata ajali anaenda mjini, alipata ajali anarudi. Kwa hiyo aliyefanya mpaka sasa zile ajali zisifanikiwe ni nani? Ni Yesu. Haleluya. Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo walijaribu wakuue tena wewe na ndugu yako, lakini hawakufanikiwa kwa sababu Yesu ni nani? Ni Bwana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Leo tunajifunza jina walilopewa wanadamu. Yesu amezaliwa, tumepewa jina. Tumeadhimisha Christmas, tumeletewa jina. Jina linalopita majina yote. Yapo majina mengi sana ambayo yamewahi kuwepo duniani kabla ya Yesu. Kwanza alikuwepo Adam. Adam alikuwa na umashuhuri wake. Adam aliweza kumuita mnyama mmoja mmoja kwa jina lake. Wanyama maelfu na mabilioni unaowaona duniani, Adam aliwaita majina. Kila mmoja alimpa jina. Yeye alikuwa bingwa wa kutoa majina. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye jina la kwanza chini ya jua ambalo Mungu alilishusha, Adam. Haleluya. Lakini jina hilo halitendi miujiza mpaka sasa. Lakini jina hilo mtu akilitumainia halileti mabadiliko katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo mtu anaitwa Gogu, mfalme wa Bashani. Huyu mtu naambiwa alikuwa ni jitu. Jitu sio mtu, jitu. Alikuwa anatisha. Wakati wana wa Israeli wametoka Misri, moja ya shida waliokumbana nayo ni Gogu. Gogu aliwataabisha. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitabu vingine vinasema kwamba, ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia, kwamba Gogu ilifika mahali akachukua mlima, akaunyanyua mlima, akang'oa mlima. Sasa fikiria jitu ambalo linang'oa mlima. Gogu akang'oa mlima akaunyanyua ili awatwishe wana wa Israeli. Lakini unasema kufumba na kufumbua, Mungu aliukata ule mlima katikati, na ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya Gogu. Haleluya. Alikuwa anaitwa mfalme wa Bashani. Alikuwa anatisha. Ufalme wake ulikuwa unatisha. Hakuna ufalme. Hata Nebukadneza angetokea wakati ule angesalimu amri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo alikuwepo Gogu. Alikuwa na jina kubwa dunia nzima. Wafalme wote walifyata kwake, walishuka mbele yake. Haleluya. Akaja kainuka mtu mmoja anaitwa Nebukadneza. Huyo naye alikuwa tishio katika dunia. Akaja mtu mmoja anaitwa Firauni, Farao. Huyo naye akatisha kwa kiasi chake. Akaja mtu mmoja anaitwa Goliath. Huyu naye akatetemesha.
Enzi zetu akatokea mtu mmoja anaitwa Hitler. Haleluya. Akataabisha. Hitler alikuja kwa sayansi na teknolojia. Alikuwa anatumia madege, anatumia mabomu, anatumia mabunduki, anatumia kutega, kila namna alichokifanya. Alikuwa na uwezo wa kupotea. Hata leo bado ni kitendawili. Je, alikufa au yuko hai? Huyu naye sijui umenielewa? Alipita. Haleluya. Kwa warembo alikuwepo Cleopatra, mrembo. Wafalme wote walikuwa wanampigania. Alikuwa anaolewa kwa mkataba. Kwa wale wanawake ambao mjui kwamba kuna warembo wamewahi kutokea duniani. Maria hahesabiwi katika warembo. Haleluya. Ingawa yeye ndiye mrembo namba moja kwa sababu ndiye alimleta Mwokozi. Haleluya. Mbinguni yeye ndiye mrembo namba moja. Lakini katika macho ya damu na nyama alikuwepo mtu anaitwa Cleopatra. Alikuwa mrembo, we acha. Wanaume alikuwepo mtu anaitwa Yusufu, alikuwepo mtu anaitwa Daudi. Wenye maguvu alikuwepo mtu anaitwa Samson. Wanawake wajanja alikuwepo anaitwa Delila. Wanawake wenye hekima alikuwepo mtu anaitwa Esther. Haleluya. Wanawake mashujaa alikuwepo Debora. Wenye hekima na watoaji alikuwepo Dorcas. Lakini majina yao yote yalipita. Haleluya. Hakuna jina hata moja kati ya haya majina mashuhuri niliyotaja ambayo leo unaweza ukalitamania likakuletea faida yoyote. Ibrahimu anaitwa baba wa mataifa. Tunaweza kujibarikia hapo utajiri, lakini bado jina lake haliponyi. Jina lake halifanyi kazi yoyote. Bwana apewe sifa. Hebu tusome Mithali 22 mstari ule wa kwanza. Fungua Mithali 22 mstari ule wa kwanza.
Soma kwa jina la Bwana.
Amen.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
na neema kuliko fedha na dhahabu.
na neema kuliko fedha na dhahabu. Haleluya. Mithali anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali na nini? Dhahabu na mali,
Na fedha.
fedha na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunahitaji kukichagua. Huenda muda wote ule hatukupata kufanya uchaguzi ambao ni sahihi, lakini sasa unaweza ukafanya uchaguzi leo. Haleluya. Binti yangu amefanya uchaguzi, umefanya jambo la maana sana. Haleluya. Tunaweza kuwa tuko kanisani, tunatembea kila mahali, lakini bado hatuna jina, hatujachagua. Biblia inasema na kujua mahali ulipo ya kuwa uhai, jina lako li hai, lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna watu walizaa watoto, kisha wale watoto majina yao wakaipa miji. Yaani mji kama Mwanza ukaitwa jina la mtoto, mtoto maarufu, mtoto wa mtu maarufu, mtoto wa rais. Mabarabara, unakuta kuna barabara inaitwa Nkrumah, kuna barabara inaitwa Nyerere, kuna chuo kinaitwa Nyerere, kuna chuo kinaitwa Sokoine. Kuna sasa Sokoine alikuwa ni mtu mashuhuri, Kwame Nkrumah alikuwa ni mtu mashuhuri, Samora Machel alikuwa ni mtu mashuhuri. Bwana, unaposikia na kwa naomba ujiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kazi ziniangalie,
Jiongeze, uwe na maarifa. Bwana apewe. Haleluya. Viongozi wote unaowaona hapa duniani kuna majina kwenye mitaa mbalimbali, wamepewa heshima. Sasa nenda ukiwa na mahitaji katika ile mitaa, sema Kwame Nkrumah, niko kwenye mtaa wako, uliheshimiwa sana katika nafasi fulani, naomba nipate ninachokitaka. Utaomba wiki nzima, hakuna kitu utapata. Haleluya. Bwana pewe sifa. Haleluya. Baba yetu wa taifa Biblia inasema kwamba yeye ndiye alileta uhuru katika taifa hili. Mimi nakwambia Yesu ndiye alileta uhuru katika taifa hili. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Yesu ndiye alileta uhuru katika taifa hili. Alimtumia baba wa taifa Nyerere kuleta uhuru. Alimtumia baba wa taifa kuleta uhuru Tanzania. Na alimtumia baba wa taifa kuwa mstari wa mbele kuikomboa bara la Afrika. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Lakini kama hautatumia akili, utaenda mahali alipozikwa ukaanza kupiga kelele, ile nguvu ulikuwa nayo, ule ushawishi ulikuwa nao, hebu nikumbuke. Kama jina lake lingelikuwa na uwezo, basi hakuna mtoto mwingine angetawala badala yake. Hakuna mtu mwingine angetawala nchi baada yake. Kwa sababu yeye kibali kilikuwa kwake tu. Alimaliza kazi ya kuleta uhuru kama alipoagizwa, basi acha na wengine waliochaguliwa wasongeze ufalme mbele. Kwa hiyo liko jina chini ya jua ambalo wanadamu wamepewa. Hilo jina mtu yoyote akilitumainia, hilo jina mtu yoyote akiliinamia, hilo jina mtu yoyote akiliamini, hilo jina mtu yoyote akiliabudu, hilo jina mtu yoyote akilitaja mahali popote anapata majibu katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina pekee ambalo wanadamu wamepewa ni jina la Yesu. Hakuna jina jingine. Tunalo jina la Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi. Haleluya! Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni sehemu ya Bwana wetu. Haleluya! Lakini jina tulilopewa, tunaambia acha jina kutenda miujiza. Hakuna atakayeenda mbinguni bila kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna. Wewe jibague, simtaji Mungu, simtaji Yesu, namtaja Mungu peke yake, mbinguni huendi. Lazima upite kwa Yesu ndio uende mbinguni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaweza kuona kwamba watu wengi wamekuwa na majina. Mtu kama Trump unaambiwa na mahoteli makubwa huko Marekani ni bilionea. Mtu kama Bill Gates ni bilionea. Lakini Bill Gates hata wakati mmoja aweza akafika katika hospitali yoyote ile akaanza kuambia watoto wadogo, hebu simama, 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 tajiri nimekuja hapa, pona, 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 pona. Haleluya. Matokeo yake anafika pale anauliza, huyu ana shida gani? Anaumwa nini? Moyo, nini shida? Pesa kiasi gani? Kiasi fulani. Basi mimi natoa, Mungu atamsaidia atapona. Natoa, Mungu atamsaidia. Kwa hiyo yeye anatoa fedha kwa ajili ya kukulipia ada, alafu Mungu akusaidie. Sio kwamba Bill Gates anasema nimekuja hapa kwa jina langu Bill Gates, simama. Wafuasi wa Hitler wote, hakuna hata mmoja anaweza akaumwa akasema kwa jina la Hitler naomba nipone. Haijawahi kutokea na wala haitakaitokea. Bwana apewe sifa. Hata kama ningetenda miujiza, hata kama ningetenda miujiza, ukiniwaza tu unapona mahali ulipo. Ukiniwaza tu mahali ulipo unasimama unatembea. Ukinitaja tu mahali ulipo unasimama. Ni kwamba anayenitumia ni Yesu. Haleluya. Yeye ndiye kaliweka jina lake hapa. Kwa hiyo ukinitaja, inasema kwamba mwaminini Mungu, waaminini na manabii wake, ndipo mtakapothibitika. Haleluya. Ndipo mtakapofanikiwa. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima umwamini mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini unapomwamini mtumishi wa Mungu, sio kwamba yeye ndiye kinga ya maisha yako. Ukimfanya kuwa kinga tayari kuna sehemu moja nasema umelaniwa. Amesoma mtu hapa. Haleluya. Ukinitumainia mimi umelaniwa. Haleluya. Lakini ukisema naenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye Yesu anamtumia, kupitia yeye Yesu ataniponya, basi ukifika hapa unafanya nini? Unapona kwa jina la nani? Unapona kwa jina la nani? Unapona kwa jina la nani? Hebu tusome Mwanzo 2:19-20. Mwanzo 2:19-20. Mwingine afungue Mwanzo 3:20. Mwingine Mwanzo 12:2. Hizi zote tutaanza kuzisoma. Tutasoma maandiko mengi sana, zaidi ya 30. Bwana apewe sifa. Tunaanza kupanda polepole.
Aliyefika Mwanzo 2:19. Jamani, pale tu Biblia mwanzoni pale hampajui. Mwanzoni mwa Biblia kabisa jamani. Haleluya. Mwanzo 2:19 aliyefika asome.
Biblia inasema, wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji.
Biblia inasema wakasema Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji.
Tena zaidi ya hayo
Tena zaidi ya hayo
akatutekea maji,
akatutekea maji,
akalinywesha kundi.
akalinywesha kundi.
Akawaambia binti zake,
Akawaambia binti zake,
yuko wapi? Akawa radhi kukaa kwake mtu yule,
akamwambia yuko wapi? Akawa radhi kukaa kwake mtu yule,
naye akampa Musa binti yake.
naye akampa Musa binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mtu mmoja Misri, imesema hivyo, si ndio? Mtu mmoja Misri alituokoa, naye akawanywesha mifugo yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hapa Musa anakimbia. Yani anakimbia, jina lake lenyewe haliwezi kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Amekimbia Misri, anaenda Midian. Jina lake Musa. Musa alikuwa engineer. Jina lake halikuweza kumsaidia hata kidogo. Akakimbilia Midian. Akafika huko amechoka. Akafika akalala mahali. Aliponyanyua, wakati anazinduka akakuta kuna mtu anawapiga watoto wa kike. Haleluya. Anawadhulumu, anawafanyia fujo kwenye kisima. Ikabidi Musa aende awapige wale jamaa. Kisha mifugo ya wale mabinti akainywesha. Kisha wakaenda wakamwambia baba yao, kuna mtu huko anaitwa Musa. Jina lake anaitwa Musa. Huyo mtu ana nguvu hatari, ametuokoa. Baba yake na wale mabinti akasema kwamba huyu mtu yuko wapi? Yuko radhi kukaa kwangu? Akaona mtu huyu mwenye jina hili, mwenye uwezo huu wa kupiga hao watu wenye kiburi wanaotutaabisha mabinti zetu, akikaa nyumbani kwangu atakuwa msaada. Kwa hiyo Rabani, sio Rabani, Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa nani? Yetro akaona Musa akikaa nyumbani kwake litakuwa ni jibu kwa maadui zake. Haleluya. Akamweka pale nyumbani. Lakini yeye hakujua kwamba Musa hakwenda kuwa jibu kwa watu wa Midian, bali Musa aliondoka kwenda Midian kukutana na Mungu. Haleluya. Alienda kukutana na jina kuu. Haleluya. Alienda kukutana na Jehova. Alienda kukutana na Yesu kwenye miale ya moto. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kuna majina mengi yametenda miujiza na watu wamepeleka habari kama mabinti walivyopeleka habari kwa baba zao. Kuna watu walikuja hapa kutoka migodini, baada ya watu hapa kufunguliwa, wakapeleka habari, wakasema kuna mahali huko tumeliona jina la Yesu, na wakaondoka watu kule wakaja mahali hapa. Haleluya. Hata Ijumaa wengine walikuwa mahali hapa. Hata kabla ya Christmas kuna wengine niliwaambia warudi baada ya kumaliza sikukuu, kwa sababu walisikia jina la Yesu liko mahali hapa, sio jina la mchungaji liko mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo watu wengi wakitenda miujiza wanataka majina yao yapelekwe mahali, alafu watu wakiondoka waje wawafate wao. Kataa kwa jina la Yesu hiyo roho isikuingie. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Jina moja tu linaweza kutenda miujiza ni jina la Yesu. Jina moja linaweza likapelekwa mahali na mahali ni jina la Yesu. Jina moja linaweza likavushwa mipaka ni jina la Yesu, sio jina la mwanadamu. Sema fire. Waungue na wateketee wanaoinua majina yao wakaacha kumuinua Yesu. Wainuka rakosha katarabo. Sijui niseme vitu gani sahihi. Haleluya. Liko jina lina nguvu za ajabu sana. Liko jina ambalo kila goti litapigwa mbele yake, kila ulimi utakiri mbele yake, kila jicho litalitazama hilo jina. Haleluya. Liko jina moja ambalo litatoa hesabu katika majina mengi Duniani wakati litakapokuwa limekuja kuhukumu ulimwengu. Hey, unasema mimi nasema nini? Nakwambia liko jina. Haleluya! Acha kulitumainia jina lako. Kama unataka jina lako liwe mbadala, mruhusu Yesu aingie maishani mwako. Utaliona jina lako linainuliwa juu. Anasema nami nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Haleluya! Anasema atakuinua na kukubariki na kulikuza jina lako. Jina lako linakuzwa tu, jina lako linainuliwa tu, jina lako linawekwa mahali tu kwa ajili ya kusudi la Mungu, sio kwa ajili ya kusudi lako mwenyewe. Haleluya! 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 Bwana aliponipa ufunuo wa kumhubiri kuanzia mji wa Mwanza nikielekea kwenye miji mingine, niliona nimechelewa sana na nikaona ujasiri mkuu nitakaopita nao. Haleluya! Riko shakata. Wale ambao wataweza kuambatana katika mafunuo haya wataona neema ya ajabu sana. Wataona neema ya ajabu sana. Wamekuja manabii, lakini kazi ya nabii sio kujifungia ndani. Haleluya. Kazi ya nabii sio kukaa madhabahuni tu. Kazi ya nabii ni kuzunguka mji. Haleluya. Kazi ya nabii ni kuzunguka mji. Haleluya. Kazi ya nabii ni kupaza sauti mbele za watu. Haleluya. Kazi ya nabii ni kuambia watu acheni kitu fulani, Bwana amesema mabaya atawapata. Na huu ndio wakati wake. Haleluya. Huu ndio wakati wake umefika. Huu ndio wakati umefika. Yuko nabii ametokea na atazunguka jiji hili lote akimtangaza Yesu. Haleluya. Kwa sauti kuu na kwa nguvu ya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuwa nikijiuliza sana kwa ajili ya bara la Afrika. Naanzia wapi, naelekea wapi? Mbona hata Mwanza tu nimeshindwa kuihubiri? Inakuwaje Mungu? Kumbe anasema tulia kwanza. Tulia kwanza. Nikufundishe. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Nitengeneze njia za kupita. Haleluya. Sasa wakati umefika. Sema wakati umefika. Sema wachawi fire. Mizimu fire. Mapepo fire.
Mapepo fire.
Haleluya. Hebu nisomee Mwanzo 3:20. Mwanzo 3:20. Soma Mwanzo 3:20.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Soma kwa jina la Bwana.
Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa,
Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa,
kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai.
kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Adam, nimetangulia kuambia kwamba yeye alikuwa ni mtu wa ajabu. Adam ni nabii kama uelewi. Haleluya. Adam ni nabii kwa sababu hakuna mtu anaweza akatamkia kitu kama sio nabii. Kwa hiyo Adam ni nabii kwa sababu Adam alitamka majina juu ya viumbe vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa hiyo karama. Rabosha kakara. Lete mwanangu. Amani ya Bwana iwe juu yako. Haleluya. Yeye nasema kuiatamia madhabahu. Haleluya. Haleluya. Analiatamia neno. Analiatamia nini? Neno. Yaani neno likikugusa unafanya kitu pale pale. Pigie Bwana makofi. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Adam akamuita mke wake Hawa kwa sababu yeye ndiye mama ya hao wote wenye mwili. Lakini jina la Hawa likatuingiza kwenye matatizo makubwa. Hey, sema kwenye matatizo makubwa. Sema kwenye msiba. Mimi mwenyewe huwa najiuliza hivi, labda singezaliwa Hawa, asingeumbwa, labda nisingekuwepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama ningelikuwepo ningepata raha kiasi gani kama hiyo dhambi isingekuwepo? Haleluya. Tungekuwa tunaishije? Hebu jiulize. Haleluya. Lakini jina la mama yetu Hawa, ndio maana jina lile limekuwa laana. Nani anaitwa Hawa huko? Nyosha mkono. Hawa uko wapi? Hawa. Adam. Haleluya. Haleluya. Useme majina alifanya vibaya, hayaitwi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna anayetamani kuambukiza familia yake hilo jina. Adamu wapo?
Wapo maadamu wapo na
Hawa wapo? Matendo yao. Hatuwapati sisi kwenye network ya Mungu hata kidogo. Nani anawapata hawa ambao wanatenda vizuri? Kwenye network hawezi kuwemo. Haleluya. Kwa sababu lile jina liliambiwa hakika matatizo ni ya kwako. Amen. Yaani sio utatubu, limesema hakika ni ya kwako milele. Kwa hiyo wewe ukiitwa Hawa, matatizo ni ya kwako. Operation ni za kwako. Kula kwa uchungu ni kwako. Kupigwa mabanzi ya kutosha na mume wako ni ya kwako. Nyoka visigino ni vya kwako. Yaani uchungu wote wa dunia hii ni wa kwako. Kama utaitwa Hawa, kataa hilo jina kwa jina la Yesu. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Hili jina nalo limeshindwa kutuletea uponyaji. Limeshindwa kuleta msamaha wa dhambi. Limeshindwa kuleta wokovu hata kwenye familia moja ya mahali maponya. Haleluya. Limeshindwa. Biblia inasema Mungu akachungulia duniani. Akachungulia. Soma Biblia mwana wa Mungu. Mimi nafundisha sihubiri, kuhubiri baadaye. Haleluya. Biblia inasema Mungu akachungulia duniani, aangalie kama anaweza kupata mtu mmoja mwenye haki amtumie, lakini akakosa. Amen. Akakosa mtu mwenye haki. Akamkosa mtu mwenye haki. Mbarikiwe sana. Sasa hivi tunapoongea, wale wanaotumainia majina makubwa ya dunia hii, majina ya bibi zao, majina ya miungu, majina ya makaburi, wote wamesafiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wote wamesafiri. Wako huko wanataka wapige ramli. Haleluya. Kama amesafiri ameenda kwa wazazi wake kweli, na abarikiwe sana. Lakini kama ameenda kuzunguka kaburi mara saba, bibi nimekuja, bibi mimi mjukuu wako, angalia nasoma elimu ya juu, bibi kule wachawi ni wengi, bibi ninaomba nifanikiwe nikitoka hapa, bibi nimekuja, babu, babu, oh joka, we nyoka ulikuwa unalinda ukoo, tunajua kwamba upo kwenye mlima huu, nyoka, nyoka, naomba nikafanye biashara nifanikiwe. Wengine mlima huu, mlima huu sio walikuwa wanakaa, sio watu gani? Oh mlima nitalala hapa siku 7. Wengine wanaenda kulala nusu kaburini, kichwa kinabakia nje, wamefukiwa. Haleluya. Wengine wameenda kwenye majina makubwa ya waganga duniani hapa. Sasa hivi tunaongea mtu kaaga kwenda Moshi, kumbe yuko Kongo. Amekalishwa kwenye chungu kinatokota toko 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 toko. Mzee mzima kakaa pale. Haleluya. Akirudi hapo ukimfunua makalio ambapo unasema Mungu, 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 nini kilikupata huko safarini? Bwana apewe sifa. Watu wanapata mateso. Wanaenda wanafunikwa mishuka, waganga na wenyewe wana huruma, nasema waongeze. Haleluya. Ongeza mwaka huu. Sio sufuria moja. Walikuwa wanaweka vile visufuria vidogo vidogo, sasa hivi weka lile kubwa. Haleluya. Weka lile kubwa, alafu shona turubai kabisa, weka na zipu. Yaani akiingiamo, yani ikipelekwa hivi, unashusha zipu unabakia kwa kuvuta lile shuka. Ukivuta lile shuka la zipu ngwe. Sasa tuone anapitia wapi. Si alienda kutumainia jina. Ameenda kwa jina kubwa kuliko majina yote. Mganga huyo ndiye aliyempa fulani utajiri. Mganga huyo ndiye alimponya fulani. Nani alikwambia mganga huyo ndiye alimponya? Waganga wanaongeza matatizo, hawaondoi matatizo. Njoo tuulize hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mama mmoja akaja hapa. Mama mnono mzuri, haleluya. Amekuja kwa ajili ya mgodi wake. Alipofika Bwana ameshaniambia juu yake. Alitegemea nitamwambia, oh, dhahabu zako sasa zinaenda kutokea namna hii. Kamwambia, unamjua askari? Unamjua askari? Au yuko hapa? Mama uko hapa? Nyosha mkono kama uko hapa. Hajafika. Bwana asifiwe. Uko hapa? Kamwambia, unamjua askari? Akasema, nilikuwa naye zamani. Kamwambia huyo huyo sasa ndiye Bwana anasema huyo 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 askari. Haleluya. Sasa tunahitaji kupiga story juu ya askari, sio juu ya dhahabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama akaendelea kunisumbua. Anataka ajue familia yake imekaaje. Na mwepa na mimi Akaniambia hivi, huyu ameona kwamba mimi sipo eh? Hebu mwambie kuhusu shamba. Kamwambia unajua shamba kubwa pale nyumbani kwenu? Unalijua hilo shamba lina tatizo gani? Akataka kwamba, akamwambia hapana, shamba. Shamba. Bwana anasema shamba. Si umetaka habari? Si umetaka habari za kwenu shamba? Akasema lile shamba kwa kweli limeleta matatizo makubwa sana katika familia. Alikuwa anamiliki bibi yetu, alikuwa ni hivi, alikuwa ni vile, alikuwa ni vile, alikuwa ni vile. Haleluya. Bibi alikuwa na jina kubwa, akaondoka akaacha matatizo makubwa kwenye shamba. Mimi bwana, ukiniita fake ni wewe, ukiniita original safi. Haleluya. Lakini ukija kwa shida iliyokuleta ni mara chache sana, kwa sababu umetumainia akili zako. Amen. Yaani umeangalia pale ambapo Mungu haoni. Mara nyingi wakifika kwangu wanakuta vitu tofauti kabisa. Kilichomleta sicho ambacho Bwana anasema juu yako. Haleluya. Haleluya. Na huo ndio ukweli. Na tulipoanzia hapo tatizo lake likatatuliwa. Haleluya. Tukianzia mahali Bwana amesema, tatizo lako litaondoka. Usije umelitazama kinachokuletea shida. Adui hajulikani alipo. Adui wa kweli haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio madangu. Madangu ni jina. Wale waliosafiri wapigie mikono ya pole. Wapigie makofi ya pole. Hebu tupige makofi matatu. Twa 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 pole. Cha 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 pole. Waungue salama. Bwana Yesu asifiwe. Tena wababuke kabisa. Hebu tusome Mwanzo 12:2. Mimi natamani leo tumjue Yesu kutokea huko mbali kabisa. Kuna watu waliokuwa na majina makubwa, lakini majina yao hayakuwa na uwezo wote wa kuponya, hayakuwa na uwezo wote wa kuokoa, hayakuwa na uwezo wote wa kuleta amani kwenye ndoa, hayakuwa na uwezo wote. Hayo majina mengi sana yamekuwepo. Hata bibi yako ana jina, babu yako ana jina pale kijijini. Haleluya. Lakini matatizo yote ulionayo ameshindwa kuyatatua. Haleluya. Mizimu ya kwenu ni jina kubwa, we mwenyewe unaijua. Mizimu ya kwenu inaogopa pale. Gamboshi ni jina kubwa hapa Mwanza. Haleluya. Lakini tulipoenda Gamboshi, Gamboshi ilitamani iondoke, ituachie kijiji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni jina kubwa, lakini waliingia watu wamebeba jina kubwa. Pale pale Gamboshi alikuja mganga wa kienyeji tukiwa kwenye mkutano. Anakuja kukaa pale nilipo. Sasa wanaona mtumishi wa Mungu anaenda kurogwa. Wakamwambia mchawi, yule mchawi. Usikae hapo. Kaambia, sasa mnamkatalia wa nini? Basi na yeye ana hekima zake, akakaa kama pale, baadaye akaondoka. Ana tunguli na malingi yake yote. Nikapelekwa nyumba moja nilale. Wanafikiria mimi ni kipofu, wao ndio vipofu. Haleluya. Wameandaa, sikiliza, wameandalia chupa kubwa la mafuta. Nikijipaka yale mafuta yao ya watoto waliowatoa kafara, alafu wanipate kirahisi kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mkutano kwanza nikaenda, kwanza nikamwambia chakula sili peke yangu, ngo, tunakula wote, alafu nakiombea mimi. Na tukimaliza kula tunashukuru. Kwanza lile jambo la kumaliza kula chakula na kushukuru likawakera sana. Haleluya. Nikakuta chupa kubwa la mafuta yanakunukia liko pale. Kitanda kimetandikwa. Lakini wakati wa kukagua kitanda nikasikia huko dirishani. Nani anajua mbwa anafanya? Mbona kama kuna kundi la mbwa hapa dirishani? Kulikoni? Hawa watu wanataka kunila. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Nisiwe kama yule nabii mpumbavu yule. Kuna kulala hapa. Kawaambia mimi niko na vijana huko. Sisi tumeagana, tunalalaga pamoja. Ile nyumba na kunguni, kamwambia kunguni sisi tuna jina la Yesu. Haleluya. Kunguni kama zipo tupelekeni tulale kanisani. Baada ya kutoka sasa wananitoa. Mbwa kama 50 wako pale dirishani. Hata watu hawashangai hata kidogo. Mbwa 50.
Kwenye dirisha ambayo mimi nataka kulala wanatafuta nini hao? Kasema mmekwama. Kasema wacha niangalie mapambano ya huko. Huko tulipokuwa kina Alex wanajua, kama Alex alikuwepo yule pale muulize. Usiku kama saa 9 nilisikia mtu anakoroma kama mbuzi vile. Kauli yangu kufa. Nani alikwambia uje hapa hauna imani? Haleluya. Tuliposhuka kwenye gari mtoto wangu kwanza akapata kichwa, na waeleza tena hii leo. Akasema kichwa kidogo, kichwa kidogo, akasema hapa si barabarani. Muda wa magari umeisha kwenda Mwanza hapana. Akasema simameni hapa hapo, gari ikija pandisha aende. Mtu akapandisha imani. Kichwa kikapona. Haleluya. Nini? Tulikuwepo nao wako humu wengi. Kichwa kikapona saa ile. Ule mkutano ulikuwa umeandaliwa na Umoja wa Makanisa. Na wachawi walisema si watashukia hapa, hapa ndio watashukia kuelekea kanisa. Kwa hiyo walitusubiri pale pale. Wakaona wapige nani, wakaona kamoja kanaitwa Kamere kako wazi. Gonga kwanza aka. King! Labda kwanza walimtest na wewe umekuja huku. Haleluya. Pale pale kichwa, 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 rudisha nyumbani. Walitupiga pancha. Pancha tulikuja kuigundulia wapi? Nani alikuwepo?
Ilikuwepo.
Tulikuja kuigundulia wapi pancha? Mmesahau wakati tulitaka wapi? Mmesahau wapi tulifika gari imesagika tairi kutoka Magu, ikabidi wasema badilishe kabla hatujafika. Hapo hapo kwa Zumaridi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Magu tumeondoka wakapiga tairi ili tuviringite. Akasema Yesu akamwambia mlijui. Ikawekwa tairi pale ya mbadala. Moto moto. Haleluya. Tunafika huku tairi uji. Sasa najiuliza hii tairi imepasuka saa ngapi? Hatukusikia imekuwa uji saa ngapi? Akasema Yesu yupo. Haleluya. Wapi? Gambosh, jina kubwa kwa maana Marundi. Haleluya. Kwa hiyo kuna majina mengi hapa chini ya jua, kuna majina, na yale majina yamejihakikishia kuwatesa watu wasioyatii. Lakini nakwambia kuna jina moja. Haleluya. Kuna jina moja. Haijalishi umepita katika mateso kiasi gani, haijalishi umekataliwa. Ngoja nikwambie, kuna watu wengine wanakataliwa au wametengwa na ndugu zao, si kwamba wametengwa, bali yale majina yanayotumikisha familia zao ndiyo yanayomtumikisha. Haleluya. Kuna watu wana magonjwa yasiyopona. Hakuna ugonjwa usiopona. Yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Haleluya. Waganga mbona walishindwa? Wachawi mbona walishindwa? Madaktari mbona walishindwa? Mbona walisema huyu mwanamke hawezi kupona? Jina lake likakuwa, akafahamika kila mahali. Kuna mwanamke katika Israeli anatoka damu miaka 12 leo. Lakini yule mwanamke akasikia jina. Haleluya. Akasikia kuna mtu mmoja huko anaitwa Yesu. Akasema nitakwenda nimguse huyo mtu anaitwa Yesu. Nimesikia anatenda miujiza. Jina lake nasikia anatenda miujiza. Yule mwanamke alienda tu alimgusa Yesu. Very simple tu. Haleluya. Wala hakufika akang'ang'ania, aligusa tu. Biblia inasema aligusa. Aligusa tu. Ile damu ikaondoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpa Yesu maisha, jina lake linaingia katika maisha yako. Haleluya. Hebu tusomee hiyo 12:2.
12:2.
Inasema,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako na uwe baraka,
na kukubariki na kulikuza jina lako na uwe baraka, nami nitawabariki wakubariki, naye akulaanie nitamlaani.
nami nitawabariki wakubarikiwe, naye akulanie nitamlania. Hili nalo ni jina. Haleluya. Ibrahimu akaambiwa nitakubariki na kukuinua na kulikuza jina lako uwe baraka kwa watu wengine. Lakini baada ya hapo Ibrahimu hakuna chochote ambacho anaweza akayasaidia maisha yetu leo zaidi ya kujifunza uaminifu kutoka kwake.
Kilichosalia tunachojifunza kwake ni uaminifu na utii na unyenyekevu mbele za Mungu. Haleluya. Hicho ndicho tunachukua kwake. Zaidi ya hapo hakuna kitu tunachukua sisi kwake. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Katika uchungaji alikuwa